Guys, welcome again. This is Real Media, the place we can get match analysis. Today we are here for CAF Confederation Cup. You can see there is 8 matches. TP Mazembe will face Al Masry, Coton Sport will play Otoho d'Oyo, Orlando Pirates will face Al Ittihad, Royal Leopard will face J Solar, RS Berkane will play ASEC Mimosas, Simba from Tanzania will play US Gendarmerie. And this match we are going to focus more about this match. Also, you can see, guys, also Pyramid will play Zanaco and CS Sfaxien, and also will play Al Hilal Tripoli, guys. You can see here there is a lot of matches for today. This is CAF Confederation Cup, but also today there is CAF Champions League. There is 3 matches after yesterday. One match, Mamelodi versus El Merreikh from Sudan. I think you know the result. So today we are here for CAF Confederation Cup. You can see here, guys, CAF Confederation Cup. Naam, ni mechi ya Simba dhidi ya US Gendarmerie. Unaweza kuona hapa katika mechi tano zilizopita za Simba ameweza kushinda michezo mitatu na amefungwa michezo miwili, lakini US Gendarmerie wao katika michezo mitano iliyopita wameweza kushinda mchezo mmoja huku wakitoa draw mbili, wakipoteza michezo miwili. Hiyo unaweza kuona ni takwimu tu ya michezo mitano iliyopita ya US Gendarmerie. Tunaweza kuanza kuangalia mechi za Simba ambazo zimepita katika kombe la shirikisho, lakini katika kombe mbalimbali ambazo Simba ameweza kucheza. Unaweza kuona hapa mara ya mwisho Simba amecheza na ASEC Mimosas akiwa ugenini, amefunga bao 3-0. Akacheza na Berkane pia akaweza kushinda bao 1-0. Alicheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC, aliweza kushinda bao 2-0 dhidi ya Dodoma. Akacheza pia na Biashara akashinda bao 3-0 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Akacheza pia na Berkane ambapo aliweza kufungwa bao 2-0. Hii ni wiki nyingine kabisa, unaweza kuona hapo kabla ya mchezo ule uliochezwa pale dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia alicheza na Gendarmerie ugenini, aliweza kupata bahati ya kupata goli kwa 1-1, kwa maana kwamba draw, ambapo timu nyingi zimekuwa zikifungana sana wakati wakiwa nyumbani, lakini Simba aliweza kubahatika kutoka draw. Hiyo ni advantage kubwa sana kwa Simba, kwani katika timu unazoona hapa nyingi zimeweza kufungwa sana ugenini, lakini wao waliweza kutoka draw hapo. Kwa sababu kama Gendarmerie wangeweza kumfunga Simba leo hii tungekuwa tunazungumza vitu vingine, kwa sababu Gendarmerie angekuwa mkali zaidi kukutana na Simba kwa mechi ya leo, kwa sababu anajua kabisa akishinda tayari atakuwa na pointi 10 kama Simba, kwa sababu atakuwa na pointi 7. Lakini sasa hivi Gendarmerie yeye ana pointi 5, kwa maana kwamba akishinda mchezo anakuwa na pointi 8, lakini hiyo ili aweze kusonga mbele basi atabidi amuombe njaa Berkane afungwe na jinsi dhidi ya ASEC Mimosas, kwa sababu Berkane yeye ana pointi Berkane na pointi 7 sawa na Simba. Lakini mchezo mwingine uliona kabisa Simba aliweza kucheza na ASEC Mimosas, Simba aliweza kushinda bao 3-1. Huu ulikuwa mchezo wa kwanza kabisa katika kombe la shirikisho. Alicheza pia na Mbeya Kwanza katika ligi kuu, akacheza na Tanzania Prisons, akaweza kushinda bao 1-0, na Mbeya Kwanza akashinda bao 1-0. Hiyo ndio michezo ya Simba. Baada ya hapo kucheza mchezo wa leo dhidi ya Gendarmerie mwezi huu wa 4 atacheza mchezo mitatu, kwa maana kwamba mchezo wa Gendarmerie wa leo, lakini mchezo miwili ya ligi kuu. Mchezo wa kwanza atacheza na Coastal Union ambapo utakuwa tarehe 7 mwezi huu. Baada ya hapo atacheza mchezo tarehe 30 dhidi ya Yanga ambayo itakuwa ni dabi ya Kariakoo. Baada ya hapo pia atarudi tena katika ligi kuu mwezi wa 5 atacheza na Namungo. Namungo atacheza na Ruvu Shooting, Ruvu Shooting Kagera, Kagera Geita Gold, KMC, Azam FC. Mwezi utakuwa umeisha, na mwezi mwingine unaofuata unaona kabisa atacheza na Mbeya City, Mbeya City, Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar, Tanzania Prisons. Na mchezo wa mwisho katika ligi atacheza na Mbeya Kwanza. Hiyo ndio michezo ya Simba unaweza kuona hapo. Lakini pia katika michezo hiyo ya Simba tunaweza kuona tujaribu kutizama sasa mpinzani wake naye yuko vipi. Huyu ni US Gendarmerie. Unaweza kuona hapa US Gendarmerie baada ya mechi ya leo yeye hakuna fixture zingine, lakini nafikiri katika ligi yao kwa aja kutakuwa na mechi za kucheza nazo. Lakini pia angalia hapa, kabla ya mechi ya leo alicheza na Berkane na mechi hii ilikuwa draw ya 2-2, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu Berkane yeye alikuwa anaongozwa bao 2-1, lakini aliweza kupata goli dakika Za mwishoni. Tuangalie kidogo mechi hii, unaweza kuona kabisa walipata penalty hawa. Hawa ni Berkane waliweza kupata penalty dakika 22, lakini Gendarmerie kupitia Abubakar Adebayo waliweza kupata bao la kusawazisha ikaenda 1-1, lakini baadaye pia dakika 62 Adebayo huyo huyo ambaye pia Simba inaonekana kumtaka mchezaji huyu aliweza kufunga bao la pili dakika 62, lakini dakika 90 Berkane waliweza kupata bao nalo lililofanya sasa mechi hiyo kuisha kwa bao 2-2. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa na mvuto wa aina yake. Lakini kabla ya mchezo huo, yeye US Gendarmerie alifungwa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas bao 2-1. Kabla ya hapo pia alicheza na ASEC na aliweza kumfunga bao 2-0 nyumbani kwake. Na pia aliweza kucheza na Simba na kuweza kutoka draw. Alipigwa bao 5 pia kwa 3 dhidi ya Berkane. Kabla ya hapo unaweza kuona alicheza na Motema Pembe, ilikuwa Confederation Cup, labda kabla ya kukutana mechi hizi ilikuwa kuqualify, ilikuwa mwaka jana Disemba 2021. Alicheza na Motema Pembe pia, unaweza kuona katika skrini yako matokeo ambayo aliweza kuyapata. Huyo ni Berkane. Baada ya kuona mechi hii ya Simba na US Gendarmerie, kwa sasa tuangalie tu makundi yamekaa namna gani. Unaweza kuona iko katika makundi haya ni makundi manne: kundi A, kundi B, kundi C, kundi D. Hii ndio kundi la mwisho. Kwa hivyo katika makundi haya ni kwamba kila timu katika kila kundi litatoa timu mbili kwenda katika robo fainali. Kwa hivyo timu zinapambana vilivyo kuhakikisha kwamba zinakwenda katika raundi inayofuata. Sasa tukianza na kundi hili kundi A, unaweza kuona kabisa Al Tripoli kutoka pale nchini Libya, wao wana pointi 12 baada ya kucheza michezo mitano, wakishinda michezo minne, wakifungwa mchezo mmoja. Pyramid kutoka Misri na wao wa namba 2 katika kundi A, wao wana pointi 10, wacheza michezo mitano, wamefungwa mchezo mmoja, wakifunga michezo minne. Na mchezo mwingine ulikuwa timu nyingine ni CS Sfaxien ambao wao pia wana pointi 4, wamecheza michezo mitano, wakifungwa michezo mitatu, wakidraw mchezo mmoja na wakishinda mchezo mmoja. Zanaco hawa ukiangalia wao wameweza kufungwa michezo minne na akishinda mchezo mmoja, na hata hivyo mechi walizoweza kushinda Zanaco mechi moja iliwashangaza watu wengi, kwa sababu tayari wao walikuwa ndio vibonde katika kundi lao baada ya CS Sfaxien. Lakini pia unaweza kuona kundi B, Orlando Pirates yeye namba 1 katika kundi B, yeye ana pointi 12, pointi 12 unaweza kuona hapo Al Ittihad na pointi 10, unaona na mwisho Real Leopard ambaye yeye katika mechi tano amefungwa zote tano. Kundi C unaweza kuona Al Masry yeye ana pointi 10, ameshinda michezo mitatu akifungwa mmoja akidraw mmoja. TP Mazembe namba 2 ana pointi 8, unaweza kuona kashinda michezo miwili akitoa draw michezo miwili akifungwa mchezo mmoja. Na kundi D la mwisho ASEC Mimosas ana pointi 9, ambapo Simba yeye ana pointi 7, Berkane na pointi 7, na wa mwisho US Gendarmerie ambaye anacheza na Simba ana pointi 5. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada. Nikukumbushe usisahau kusubscribe chaneli yako ya Real Media, na asante sana kwa kutizama video zetu. Tukutane katika video zingine. Bye.